Utakosea katika eneo la maamuzi katika maisha yako. Mtume Paulo anasema mambo gani ya kuyafanya? Sasa mambo ya kweli, yafikirini mambo ya kweli, yafikirini mambo yaliyo ya staha, mambo ya staha. Sio nafikiria kwenda kumsuta jirani yako, hilo sio fikira. Yafikirini mambo yaliyo ya staha, yafikirini mambo yaliyo ya haki. Ukiona nchi yetu ina tatizo la haki, kwa sababu kuna watu wamegoma kufikiri kwa habari ya haki. Wanahimiza amani tu, sijui amani inawezaje kuja kama watu hawana haki, sababu fikra zao zimewekwa ngome. Niseme nisiseme? Huo ndio ukweli. Anasema yafikirini yaliyo ya haki. Yaani kuna mtu akisikia neno haki sasa hivi, hizi siku za usoni, mtu anatetemeka, hataki kusikia hilo neno. Hatuwezi kupata amani kama tumeikataa haki. Niwaambie ukweli. We mtoto wako unamnyima haki ya malezi ya kitoto, unategemea atakupenda? Atakuchukia hadi siku yake ya kufa. Full stop. Hamna kuongeza maneno maneno. Yale makongamano ya kuhamasisha haki tungeyabadilisha, ya kuonyesha amani yale. Tungeyafanya makongamano ya haki kwenye taifa, haya mambo yaliyotokea kumwaga damu yasingekuwepo. Lakini tulikataa kusikia neno haki. Ukisema neno haki, wewe ni adui. Hatuwezi kufika tunapoenda kufika. Damu zitazidi kumwagika hadi tuelewe maana ya haki. Sema ndiyo hiyo, pastor. Nasikia kuwaka moto ndani ya moyo wangu kwa sababu watu wamechezea haki katika nchi hii. Unaweza pastor, jamani, sisi tunaogopa asizungumze ya mambo, tunampenda, anajihatarisha. Sijihatarishi na kusaidia. Ngoja nikwambie, kiwembe kilichomnyoa mkwezi kitamnyoa na mfuanazi. Kama leo hatutaki kuzungumza hayo mambo, kuna siku yatakukuta wewe na ndugu zako, na kilio chako hakuna atakaye kubembeleza. Ni bora tuzungumze ili watu wapone, ili nchi ipone kutoka kwenye majeraha. Sema ndio. Wote mnanitazama kwa huruma, poleni sana, mimi sina wa kunihurumia. Usinihurumie kabisa. Ndio wito wangu. Na Mungu katika wito wangu alivyoniita kabisa, aliniambia utawathibitisha watu katika haki. Na sio leo nazungumza, si tangu nimekuja hapa niliwaambia, ili wawe mbali na kuonewa. That is my calling. Sasa ukiniambia ninyamaze, maana unasema toka kwenye wito. Hiyo ni kama ngozi yangu. Ukitaka nichune basi, na ukinichuna sita survive. Mnanielewa uswani? Wadala na wababa, mnanielewa? Wewe nitazame kwa bahati mbaya. Yoyote yaliyo ya haki yafikirini, yaliyo ya haki yafikirini. Have a mindset of righteousness. Uwe na akili ya kutenda haki muda wote. Kwa sitaki kumdhulumu mtu, nataka nimtendee haki, nimemkwaza nikamwombe msamaha. Hiyo ndiyo haki.
Amen.
Mwelevu akikosea anachutama. Hiyo ndiyo haki. Samahani, pole, nimekukosea, sitarudia. Alafu ngoja nikwambie, inamchukua mtu shujaa kusema samahani. Watu dhaifu wote wanaishi wakisema samahani wataendelea kuwa dhaifu. Tajijua mwenyewe, ndio nimeshasema. Unisikilize wewe Pascal. Inamchukua mtu mwenye nguvu kusema samahani, kwa sababu ajua nikisema samahani sitapungua kilo wala sitapungua urefu. Mtu dhaifu na mnyonge ndio anaogopa nikisema samahani nitazidi kuonekana mnyonge. Yoyote yaliyo ya haki yafikirini. Unahitaji ufahamu sahihi kwenye maisha yako. Uwe ni mtu unayefikiri habari ya haki. Tuna tatizo la kuwa na great thinkers now kwenye kizazi chetu. Hatuna watu wanaoweza kufikiri kwenda nje ya box. Wote tunapelekwa tu na uchawa.
Mimi sitaki uwe chawa wangu kanisani hapa, tafadhali. Uwe mhubiri wa injili ya amani, sio uwe chawa wa pasta. Kama nina kitu nimekosea, niambie pasta, kwa kweli ulinikosea. Mimi nitakwambia samahani. Huo ni ungwana. Yoyote yaliyo safi, yoyote yaliyo safi yafikirini. Hapa ni namna na kusaidia leo kutengeneza kichwa chako. Kwa sababu ulimwengu wa roho unaanzia kwenye mawazo. I tell you the truth. Na Biblia inasema mnawaza nini juu ya Bwana? Mkiwaza sahihi, mateso yenu hayatainuka mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwa hiyo kama unataka kurekebisha ulimwengu wa roho, rekebisha namna ya kuwaza. Mnanielewa? Fikiri mambo yaliyo ya safi. Sio muda wote unafikiri ngono ngono. Muda wote unafikiri kumdhulumu mtu. Muda wote unafikiri kutapeli tapeli. Muda wote unafikiri nani hapa atajipitisha nikwaze nimuinukie. Muda wote unajifikiria kulipa kisasi.